Mmiliki wa makampuni ya Asas yachangia shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa. Idara ya uhamiaji Gambia kuzuia usafiri wa kimagendo. Ligi ya hisani yaandaliwa ili kufadhili wahitaji. Habari za kutwa mtazamaji wa UoI Digital, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Mmiliki wa makampuni ya Asas Salim Abri Asas amechangia shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi lenye uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 40 kama sehemu ya kuunga mkono shughuli za elimu mkoani Iringa. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Jackson Mduda.
Hayo yamejiri kwenye sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza iliyofanyika Chuo Kikuu cha Iringa katika ukumbi wa Science Block, ambapo Rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Asunta Nombo aliweza kuwasilisha kwa mgeni rasmi changamoto walizonazo kama serikali ya wanafunzi.
Tunakabiliwa na changamoto kubwa katika eneo la malazi. Katika changamoto ya maradhi, tunashukuru jitihada za chuo ambazo kuna lengo la kujenga hosteli kubwa ambayo itaitwa kwa jina la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya graduation alichangia kiasi cha milioni 10 ili kuweza kusaidia jambo hili, na wadau wengine wameonyesha njia ya kufanikisha ili kutatua changamoto hii. Nasi tunaungana na chuo kukuomba kama mdau wa maendeleo kushiriki nasi katika kukamilisha bweni letu ambalo limebakia finishing 2 na itagharimia kama milioni 37.
Akijibu kwa vitendo risala iliyosomwa na Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, mmiliki wa makampuni ya Asas amechangia 50% ya kiwango kilichohitajika.
Mna gharama ya kumalizia jengo kama jengo lilivyo, na mna bajeti ya samani, nasema furniture, ndio kwa nimekuta katika mchangano wenu kama takriban nusu inakwenda kwenye furniture, kwa maana vitanda, magodoro, lakini labda tumalize jengo lenyewe liishe, ambayo ndio inakaribia kama nusu ya bajeti mlio leta. Basi mimi nitachangia nusu ya gharama hizo ambayo ili la kibiashara, kama mtafanikiwa hewa.
Kumekuwa na utamaduni wa ushirikiano mkubwa kati ya Chuo Kikuu cha Iringa na viongozi mbalimbali wa serikali katika shughuli mbalimbali, ikiwemo katika tukio la kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambalo hufanyika kila mwaka. Mimi ni Jackson Onesmo.
Mchungaji Lekioni Kimilike amewaasa waamini kuchukua hatua za kiimani kuelekea kwenye maono yao ya mwaka 2024 na kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Mwanahabari wetu Ana Emmanuel ana undani wa habari hii.
Amesema kuwa hatua nyingine ni kuweka vitendo nyuma ya imani, njia ambayo ndiyo itakayomfanya Mungu awafanikishe katika mwaka 2024.
Tunapaswa zaidi ya kuomba, zaidi ya kuamini, zaidi ya kutegemea, tunapaswa kuweka vitendo nyuma ya imani zetu ya hicho tunachokiomba. Kama hatujaweka kitendo nyuma ya imani hiyo, hicho tunachoomba tutaomba sana, lakini hakitakuwa na matokeo yoyote. Ni lazima ufanye kitu kinachomdhihirishia Mungu kuwa unamaanisha katika kile unachoomba, katika kile unachoamini, katika kile unachokitegemea. Lazima umdhihirishie Mungu aone.
Mwanafunzi wa kozi ya saikolojia, Chris Kabumbira, amesema kuwa ibada ya asubuhi ina faida kubwa sana kwani wanajifunza vitu vingi.
Ya asubuhi na nimeipokea kwa weledi zaidi na nimejifunza vitu vingi na ina faida kubwa sana. Ibada hii si tu siku moja bali siku nyingi tunapohudhuria kwenye ibada hii tunapata vitu vingi. Kwa leo niende moja kwa moja, nimejifunza vitu vingi, na sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu tuna tija ya kujifunza vitu hivi na kwenda kuvifanyia kazi.
Mwanafunzi wa stashahada ya saikolojia Patrick Silia amesema ibada ya Jumatatu inatengeneza uhusiano wa karibu na Mungu.
For me and my friends, We have already discovered that this kind of thing which is happening here is very much more important, just because they help someone to grow spiritually and at the same time helps even the students at the particular university to build up a strong relationship with God, so that when they are doing their studies, they are more like making relationship with God and at the same time doing what is important at that particular time. So we are enjoying, and it is very important and it is good.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi. Elson Kazuzi ana undani wa taarifa hii.
Baadhi ya wafanyabiashara wa vifaa vya shule katika soko la Miomboni manispaa ya Iringa wameeleza jinsi gani biashara hizo zinavyofanyika kipindi cha ufunguzi wa shule na kutoa mitazamo yao kuhusu utofauti wa kibiashara kati ya shule zikiwa zimefunguliwa na zikiwa zimefungwa. Wameyasema hayo wakizungumza na UoI Digital, ambapo wamesema biashara za vifaa hivyo msimu huu umekuwa wa tofauti sana, sio kama misimu ya nyuma, kutokana na wingi wa wafanyabiashara hasa wamachinga, hali inayopelekea ushindani mkubwa kwenye uuzaji wa bidhaa hizo.
Biashara kwa kweli kwa vifaa vya shule kwa msimu huu, kwa sababu nimekuwa nikifanya biashara kwa miaka miwili mitatu ya nyuma, kiukweli kwa msimu huu nimeona iko tofauti, yaani haina msisimko kama miaka ya nyuma nilikuwa nimeizoea. Ila hii nafikiri imepelekea kutokana na wingi wa wapambanaji wamekuwa ni wengi, wafanya biashara vile vile, ikiwemo wamachinga na wauza nini, unaona. Kwa hiyo kumekuwa na rotation yake ya biashara haijawa nzuri sana kwa upande wangu mimi.
Pia wameeleza kuwa kwa baadhi wanaofanya biashara kipindi hiki kuna unafuu kidogo, kwa sababu wanapata nafasi ya kuuza vitabu, karatasi na madaftari. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ni msimu mzuri kwao.
Katika msimu huu, msimu wa shule, msimu ambao kwa sisi wafanyabiashara wa stationaries kwetu unakuwa angalau, kwa sababu wanafunzi wanaofungua wananunua mahitaji mbalimbali kama vile ring, vitabu na vifaa vingine vya mashule. Kwa hiyo kwa sisi ukilinganisha msimu huu wa shule na msimu ambao unakuwa wanafunzi wanakuwa wameenda mashuleni unakuwa tofauti. Maana wanafunzi wakienda mashuleni biashara kidogo inakuwa chini. Kwa hiyo biashara yetu ina msimu ambao ni low season na msimu ambao ni high season.
Na hiyo ndio mitazamo ya wafanyabiashara wa soko la Miomboni kuhusu mienendo ya kibiashara katika msimu huu wa kufunguliwa kwa shule. Mimi ni Elson Kazuzi.
Shukrani sana Elson Kazuzi kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Sasa tunaelekea katika anga za kimataifa. Kutokana na ongezeko la vita Gambia lapelekea idara ya uhamiaji nchini humo kufuatilia watu wanaosafiri kimagendo. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Kokunura George.
Timu ya Kanchkar jijini Banjul nchini Gambia imempoteza mchezaji wao Sheriff Sanneh maarufu kama Amfa aliyefariki baada ya kutoroka na boti ya uvuvi kuelekea Ulaya kupitia bahari ya Atlantiki kutoka pwani ya Australia. Mmoja kati ya mchezaji wa timu hiyo ameelezea jinsi walivyomkuta kijana huyo baada ya kufariki.
Baada ya dakika 30 za kusafisha boti walimkuta amelala. Walijaribu kumwamsha kuona kama anapumua, lakini hakuamka na kubaini kuwa amefariki. Wakamfanyia ada za Kiislamu na kumtupa baharini.
Idara hiyo ya GID ya uhamiaji imekumbusha pia mwaka 2023 watu wengi walijaribu kuondoka Gambia kimagendo kupitia bahari hiyo na wengine wengi walifariki baharini na serikali haijatoa idadi kamili ya vifo hivyo.
Hali inazidi kuwa ngumu licha ya kuwa wanapata elimu, ila kazi zinaonekana kutokukidhi uchumi wao.
Kwa sasa ni Midland, Uingereza, ambako taifa la Uingereza maeneo ya Midland yamekumbwa na mafuriko makubwa baada ya mvua kubwa kunyesha usiku kucha maeneo hayo, hususan eneo la daraja la Trent ambalo siku za nyuma lilikuwa bora sana, limeonekana maji kuongezeka maeneo hayo. Idara ya mazingira imesema baadhi ya watu wamehamishwa, na idara ya mazingira imesema kuwa mafuriko yanayotarajiwa maeneo ya Midland na mashariki mwa Uingereza katika siku zijazo.
Asante sana Kokunura George kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Na endelea kuwa nasi.
Idara ya uandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa soka Chuo Kikuu cha Iringa wamefanya kikao cha kujadili maandalizi ya ligi ya hisani yanayotarajiwa kufanyika majuma machache yajayo katika viwanja vya Kigonzile. Mwanahabari wetu Jackson Onesmo ana undani wa taarifa hiyo.
Kiongozi wa michezo idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, Mashaka Lugoma, amesema ligi hiyo itakuwa na timu sita zitakazounda makundi mawili, ambapo kila kundi litakuwa na timu tatu, na kwenye hayo makundi timu mbili tu ndizo zitafuzu kwenda hatua ya nusu fainali.
Ligi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, kwa sababu kuwa tu mwanachuo peke yake haitoshi, kwa sababu wewe ni mwanachuo lakini huwezi kulala kwenye vimbweta. Tunaishi huko mtaani ambapo watu wapo. Kwa hiyo kama watu wapo huko, kuna wengine wanahitaji vitu ambao wanahitaji support yetu. Kuna sio wote tunaofanana. Kuna watu wanaishi ya mazingira ambayo sisi kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu ametuepusha. Kwa hiyo wale sio kwamba wanapenda kwa vile kuna vitu wanahitaji. Kwa hiyo sisi kama idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa tumeona sio vibaya na sisi tukajitoa kupitia michezo. Timu sita hizo zitakuwa kwenye mfumo wa makundi mawili, kwa maana ya kila kundi litajumuisha timu tatu. Timu tatu hizo moja ita kwenye hizo timu tatu, timu mbili mshindi wa kwanza na wa pili, kwa maana wataqualify kwenda hatua ya nusu finali kutoka kila kundi, timu mbili timu mbili. Zikishapigwa nusu finali, finali, ina maana bingwa atakayeshinda nusu finali ya kwanza, nusu finali ya pili, tutapata timu mbili ambazo zitatoa bingwa mmoja.
UoI Digital ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji walioshiriki kikao hicho, ambapo walieleza jinsi walivyopokea mashindano hayo.
Mashindano tumeyapokea vizuri na tunaona kwamba yana tija kubwa, na ukizingatia pia na lengo la mashindano kuweza kuanzishwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaona ni mashindano ambayo yatatupa fitness, lakini pia yatatupa muda wa kuweza kujiandaa vizuri kuelekea kwenye michuano mikubwa ambayo tunakwenda kuifanya hapo mbeleni.
Aidha, UoI Digital pia ilipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wadau wa soka walioshiriki kikao hicho, ambapo ameupongeza uongozi kwa kuja na wazo hilo ambalo linalenga kudumisha uhusiano baina ya chuo na jamii.
Ni kitu kizuri ambacho kitasaidia na ni kama sehemu ya sisi kwenda kurudisha shukrani kwa jamii inayotuzunguka. Kitu kingine kupitia mashindano pia inazidi kuboresha umoja wetu sisi kama wanafunzi wa journalism. Tukiachana na yale mashindano ambayo yanakuja kwa labda kwa semester, semester to semester.
Shukrani sana Beki Kisiki Jackson Onesmo kwa kutupitisha viwanjani. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Mwanahija Masali.
Hii ni siku ya 8 tangu tuanze mwaka 2024. Na mimi bado niko hapa hapa kwenye kipengele cha msamiati wa leo. Na leo nimekuletea msamiati mitongo wenye maana ya sauti inayoashiria maumivu makali inayotolewa na mgonjwa anayeumwa sana. Naomba tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi au wakionyesha mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati mitongo.
Kutokana na msamiati mitongo, napenda kutunga sentensi ifuatayo. Usiku wa jana kwa jirani nilisikia mitongo.
Napenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati usemao mtongo. Jana Pizo kabla hajafariki aliniachia mtongo.
Bila shaka umepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati mitongo. Na mimi kabla sijaachia jahazi hili ningependa nikuache na sentensi fupi inayosema: wakati nipo hospitali ilisikika mitongo ya mgonjwa aliyevunjika mguu. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati mitongo. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Usikose kujiunga nasi siku ya kesho sana wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Ulikuwa nami Angel Mselia. Asante na uwe na wakati mwema.